Wazee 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 mbele, fundi kabisa CR7 scientist, bingwa wa dunia leo alikuwa na pambano lake hapa la revenge na Simba Dom Simba, mnyama kabisa kutoka mbuga ya Kongwe bwana, leo kashinda goli nyingi tofauti na ilivyozaniwa jana. Jana game ilikuwa ngumu, ila leo imekuwa nyepesi. Bwana fundi, unaizungumziaje game ya leo?
Gemu ya leo ilikuwa nyepesi, nilikuwa najua tu kwamba mimi leo nitashinda goli nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nimefanya vile, nilikuwa najua nini nafanya. Simba hajawahi kunisumbua. Mimi nasemaga kila siku Simba kwangu ni mee tu, mee mee, yani mimi naunga mchuzi na chinja tunasherekea. Simba yeye ana makucha kwa wale wengine, ila kwangu mimi ana hiyo nafasi. Sababu nishamwombea dua kwamba mpaka nitakapokufa mimi au afe yeye. Lakini kipigo kiko pale pale.
Ndio.
Naomba Mwenyezi Mungu anijalie mpaka mwisho iwe hivi.
Unawazungumziaje wadhamini wale na labda za Dani?
Bwana, kwanza wadhamini kwanza nawapa big up sana na washukuru sana bilionea wa Moshi Dani Denyo, tajiri huyu ambaye yani yeye kashaingiza mzigo hapa kwa simu yangu.
Ndio.
Yani mzigo umecheka jana mzigo, leo tena umecheka Dani Denyo. Unajua kuna watu walikuwa wanaongea ongea lakini hawaelewi mambo yanavyoenda. Dan Denyo nakushukuru sana na vile vile stakeholders hawa nadhani mnafahamu Msamvu, wadau wa Msamvu, wadhamini wa Msamvu, wakina Hosea, wakina Pasco, wakina Magawa, wakina Godi, wakina Mfaume, wakina Frenki, wakina Wile, Babu, Profesa Mzava, hao wote ni madoni ndani ya Msamvu.
Wadau. Profesa Mzava.
Kwa kweli hawa bila nyinyi, bila mashindano yasingefanyika hapo.
Ndio.
Bila wao mashindano yasingefanyika kwa sababu ni wadau ambao wanapenda mchezo wa draft na wanaupeleka mbele mchezo wa draft. Mimi bwana nilikuwa na kiu.
Bwana ndio, kwa kumalizia unamtamani nani?
Kiu yangu nilikuwa namtaka Messi. Naombeni mnifikirie wadau, mkiniacha hivi hivi wiki moja sijacheza, angalau hata wiki moja nipate hata kamechi.
Ndio. Ndio.
Umeona Messi ikishindikana Messi basi mnishushie hata Mtalibani. Musa Mtalibani. Hii nayo itakuwa mbungi nzuri.
Ni kweli. Nafikiri hapo
Kama Musa Mtalibani itakuwa amebanwa banwa na kazi, basi mnipe mayai.
Sawa sawa, nafikiri hapo waratibu wamekusikia, wadhamini pia wamesikia. Nafikiri watalifanyia kazi, haina shida.
Alafu nataka nijibu tu kitu kimoja.
Ndio.
Chunya mimi nilifungwa.
Ndio.
Yule alinifunga analinda heshima yake. Lakini na mimi Chunya kuna mtu nilimfunga nusu finali hani. Kwa hiyo na mimi nalinda heshima.
Naona?
Au sitaki kuongea. Yaani wewe utakao uchukue tu video.
Ndio. Sawa.
Ila sasa kama wanataka hiyo mechi ipo basi mimi nafikiri itakuwa ishapatikana milioni 8.
Ndio.
Milioni 8 kama ishapatikana basi naona story ndio maana zimekuwa nyingi. Basi sawa, inshallah panapo naona ishapatikana.
Kwa kama milioni 8 hivyo hata kesho.
Kwa hiyo tutacheza. Mimi niko tayari kuvunja heshima yangu kwa milioni 8.
Hata kesho.
Hata kesho.
Bwana.
Asante sana.